Hashtuki. Iwe ni kwa njia gani ambacho hicho kitu kimetendeka kwake, yeye hashtuki, kwa sababu anaelewa kila kitu, ana ufahamu wa mambo yaliyotukia, yanayotukia kwa sasa na yatakayotukia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kuishi maisha ambayo tunaweza kufurahia, kwa sababu mapenzi ya Mungu, wapendwa, mapenzi ya Mungu yako clear katika Yeremia. It's very clear of what God means for us. It is very clear. Mpango wa Mungu na ulianza pale mwanzo, wakati Mungu aliumba ulimwengu, alipomfanya mwanadamu Adamu na Hawa, akamweka kwenye garden, alimwambia kaa hapa hivi, utawale, uongezeke, to replenish, to rule, to have dominion. Alimpatia vitu vyote. Ilikuwa imedhihirika hapo mwanzoni. Na Yeremia anaposema anatukumbusha tu kile kilichokuwa hapo mwanzoni, kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni kwamba tuishi maisha ya kufanikiwa. Amen. Na ili tuweze kuishi maisha ya kufanikiwa, Mungu ametupatia manual ambayo ni neno lake, ambayo itatuguide, itatuelekeza kuishi maisha ya kufanikiwa. Amen. Na ndio maana kama kanisa tunatenga muda tunapojifunza mambo ya haya maisha, tujifunze kutokana kwa neno la Mungu na tusikie Mungu anasema nini. Haleluya. Kwa takriban ya majuma kadhaa tumekuwa tunaangazia topic ambayo imekuwa very interesting, ambayo tuliipa mada madhara ya madeni, na tumekuwa tukijadili, tukiangazia mambo ambayo tunayaona ya kawaida katika maisha yetu ambayo tuliweza kuyanakili kama mojawapo ya madhara ya madeni. Na nilikuwa nimewaahidi ya kwamba siku ya leo tutakuwa tuna summarize ili tuweze kuandika chini at least notes ambayo inaweza kutusaidia. Na unaweza kuipa mada yako si tofauti na ile ambayo tulikuwa tumejifunza ama tulikuwa tumesemezana hapa awali, lakini tunaweka tu katika muhtasari. So these are the key effects of debts from the biblical perspective. Effects of debt from the biblical perspective. Yani madhara ya madeni tukiangazia katika mtazamo wa kibibilia. Na jambo la kwanza, madeni husababisha kitu ambacho tunakiita katika lugha ya Kiingereza spiritual bondage. Spiritual bondage. Kwa Kiswahili tutasemaje? Ufungwa wa kiroho. Bwana asifiwe. Spiritual bondage. Na tunaweza kusoma katika kitabu cha Proverbs chapter number 22 verse 7. Proverbs ni Methali 22 sura ya 22 mstari wa 7. Spiritual bondage ni hali ya ufungwa wa kiroho. Na tusome hilo andiko. Mwenye amepata atatusomea kwa haraka, nitashukuru.
Nitasoma. The poor and the borrower is servant to the lender.
The borrower is servant to the lender. Kuna nakala tofauti? Hata ya Kiswahili itakuwa mzuri kwa sababu tunataka tuelewe kwa undani. Ndugu Kevos, itaomba ukae huko nyuma. Hata Derek, tusonge mbele, tusonge mbele. Ndugu Godwin, sijui hicho kiti cha katikati umeachia nani? Unless mtu ni Asha. Max, unless we ni Asha, bas.
Tunasema tunakaa kwa preferential faith area, PFA, mahali ambapo imani ni mingi. Yaani viti za mbele ni preferential faith area, mahali ambapo imani imejaa, unapona pasipo kuombewa. So tumesema ni Proverbs ama Mithali 22 mstari wa 7. Na dada Lucy alikuwa ametusomea. Hiyo ni nakala gani dada Lucy? King James. Mimi niko na King James. Nani ako na tafsiri tofauti? Ya Kiswahili. Kiswahili iko hapa, inasema nini? Tajiri ufanya si tusome sisi wote. 1 2 3.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Tajiri anafanya nini? Anatawala maskini. Kumbe Biblia pia inajua kuna tajiri na kuna maskini. Na sijui kama ili andiko ni ukweli. Tajiri huwa anatawala maskini. Ukweli? Godi, vipi?
Yes.
Vipi? Ati tajiri humtawala maskini. Ni ukweli?
Yes.
Vipi?
Hivyo tu.
Aje? Vipi? Patia Lucy microphone.
Ehe, yawezekana umeajiriwa na maybe umeajiriwa kwa shamba ama kazi ya nyumbani. Tajiri atakunyanyasa tu. Lazima ufanye kitu fulani ndipo ukae. Yeah. Atakuwa na kunyanyasa, maybe hata kwenda church, maybe huwezi enda church, anakuambia lazima ufanye kazi, nimekuajiri fanya kazi, hakuna popote unapoenda.
Unaishi chini ya masharti ya ule mtu ndio kutawala, si ndio?
Yeah. Yes.
Tajiri atakutawala, utaishi chini ya masharti yake. Kile chenye anasema hauna otherwise, si ni ukweli? Unaona kwa mfano unaweza kuwa na case, uende uishi kwa watu. Nilikuwa nazungumza na mpendwa fulani. Yaani ameoleka kwao hawako wanajiweza sana, na akaoleka kwa boma yenye wanajiweza, hata hana sauti, hakuna kitu yani hawezi akajipangia. Si ni ukweli? Ni kwa sababu gani? Anapiga hesabu. Sasa nikisema nikuwe kiburi si hata kuwa kiburi, nianze kueleza hisia zangu, hata naweza kufukuzwa. Na nikiambiwa nirudi kwetu nitaenda wapi? Si ni ukweli? Na hiyo ndio maana tunasema tajiri humtawala maskini. Sasa ni vizuri watu tukue matajiri ndio tusitawaliwe. Sio tuanze kutawala maskini, lakini at least tuwe na ule uhuru. Wakati unasema mtu anakutawala inamaanisha unakosa uhuru fulani wa kujieleza, wa kujifikirilia. Unafanya vile umefanya nini? Umeambiwa. Hawezi ishi kwa mtu alafu wameleta hii chakula kwa mimi useme mimi sitaki kukula hiyo. Imagine hata uhuru tu wa chakula. Kevo, utajichagulia chakula kweli? Hata kama haina mafuta unakula. Hata kama ni ile githeri tu chemsha unakula tu, kwa sababu hauna lako. Unaona vile sasa tunafaa Mungu tuishi katika utimilifu wa makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni tukuwe tajiri, tusinyanyase watu, lakini at least tuwe na uhuru. Wakati uko na pesa unakuwa na freedom. Bwana asifiwe. Hata ya kufanya huduma. Kama vile Dada Lucy amesema, kama unafanyia mtu kazi na semi, si unaona hata watu wenye wanafanya kazi unaona kwa kama Kitale, Faithia Supermarket inafungua Jumapili. Sasa umejiuliza watu wanafanya Ya pili imesema naye, tusome wote, naye akopae. Unataka kuwa wapi? Akopae ama akopeshaye? Akopeshaye, kwa sababu wakati unakopa unafanyika mtumwa wa huyo mtu, na inamaanisha unaenda na masharti ya huyo mtu. Na ndio sababu tulisema hapo awali katika deni kuna kuanga na makubaliano. Na ukweli wa mambo, hii mkataba inakuanga imeandikwa na mwenye anakopa ama mwenye anakopesha. Anatoa wapi masharti? So unaona mwenye anakupea ndio anabeba masharti ambayo sasa inakutawala na inakufunga. Si mara mingi kama mimi nafanya kwa financial institution, wakati unapeana kama mkopo wa pesa, kunakuwa na makubaliano ambayo mnaandikishana chini, lazima uweke nini sahihi. Na hiyo loan application form haijai tengenezwa na mteja, na mteja haulizwangi kwa hii makubaliano tuandike nini na nini. Kampuni inakuja na masharti yake. Wakati unahitaji, lakini usikuwe tu mwepesi ati wakikwambia tu sign, tafadhali soma uelewe haya masharti ni yapi, kwa sababu hiyo signature yako ni kifungo ambacho tuko tunakiita bondage, unajiingisha ndani. So ukishafanyika mfunga pale, hata wakikwambia interest itakuwa inaongezekanga kila siku, hata wewe ujuangi, lakini uliweka nini sahihi. Wakati kutakuwa na changamoto na uende kotini, mkopeshaji akitoa hiyo nakala uliyoweka sahihi, mimi huwa naona watu wengi wanaumia sana. Hawezi kuwa na lako. Haya, atakufanya vile anataka. Sasa hiyo ndio tunasema nini? Utumwa. Kwa hivyo changamoto moja ambayo tunaona ni kuna utumwa. Na huu utumwa unaoonekana kimwili pia ni wa kiroho. Wakati unatatizika na jambo kama hili, hautakuwa hata na uhuru wa kufanya huduma, hata kuomba, hata kusoma neno. Si ni ukweli? Nikakumbuka juma iliyopita tulipokuwa tunaangazia ndugu Eugene akasema siku nyingine alikuwa amekopeshwa sabuni na mama Nyangaviri, alafu akamuona hapa church. Sasa anaimba lakini hata labda mama Nyangaviri afikiri hiyo sabuni, lakini unasema na si kulipa vile nilisema. So unaona inakunyima uhuru fulani, si ndio? Bwana asifiwe. So wanasema indebtedness limits personal freedom and places the borrower under the authority of the lender. Kuwa na deni inakunyima uhuru wa kibinafsi na inakuweka chini ya mamlaka ya aliyekukopesha. Hiyo maisha ni mazuri kweli? Si Mungu atukomboe. Bwana asifiwe sana. Haya, bado tunaangazia katika hali ya spiritual bondage. Tumezungumzia pia hindrance to serving God. Itakuzuilia. Debt can prevent a person from following God's calling. Ni ukweli? Ati deni inaweza kukuzuia wewe kufuata wito ambao Mungu amekupa. Godi, kuna ukweli hapo? Vipi? Deni itakuzuiaje wewe kufuata wito wako wa kuhubiri Injili?
Ruhusu nitumie mfano umesema sahi kwa my brother Eugene. Itamzuia sababu now that he's gifted in singing, alafu sasa mama Nyangavira ako hapo, tasema hapana.
Hata unasikia kuhepa church.
Huwezi kuja kuminister sababu utamkuta hapo.
Alafu njia gani ingine pia deni inaweza kutuzuia katika huduma?
Inaweza kuwa kikwazo katika huduma? Kevo, deni inawezaje kuwa kikwazo katika huduma? Patia Eugene microphone.
Bwana asifiwe. Kama vile mama amesema kwamba kuna effect ya physical na spiritual. So number one yenye Godi amesema hapo, unakuwa tu hauna amani. But number two, in a spiritual sasa ni hiyo yenye hata mwenyewe ukiomba tu hakuna breakthrough kwa sababu ya deni. Unakumbuka uko na deni na haujalipa, so inakupatia ile hali ambayo haukui salama, haukui huru kwenda mbele za Bwana. Kwa sababu sasa kama kuna mtu ambaye amenikopesha na ninamuona, nimuone ama nisimuone, nikikumbuka hiyo deni, focus yangu inatoka kwa Mungu na nina focus sasa kwa hiyo deni ambayo itakuwa imenitoa katika huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Yes.
Godi, unataka kusema kitu?
Kuongezea tu hapo mfano, a man of God ni mtu wa madeni sana na ako na huduma. Najua hata hapo sasa mtu atasema tu hiyo kanisa ya madeni. Ukipita hapo pastor wa madeni ndo ule. Itakubrand negative.
Kitu kingine tena, tuseme kama mhuduma, hauwezi kuwa na ile nafasi ya kuambia watu kwamba deni ni mbaya na wewe mwenyewe uko na deni, so inakulimit. Kuna vitu tu hauwezi sema mbele ya watu, hauwezi hubiri.
Wataniona labda treasurer alikuwa nani? Ndugu Shadi. Sasa huyu Shadi vile ananiangalianga tu hivi. Imagine, inakaa very simple lakini iko na very serious spiritual implication. Inaonekana tu kitu rahisi lakini iko na very serious spiritual implication. Hii sehemu ambayo tunasema bondage, ufungwa. Umewahi pia wakati uko na deni hata kupata pesa ni ngumu. Wakati uko na deni, kumbuka hatujasema kuwa na deni ni dhambi, si ndio? Lakini tu deni yenyewe wakati uko nayo hata kupata tu pesa inakuwa ngumu. Nimeshuhudia watu wanaweza kuwa wamekuwa na very flourishing business, biashara inafanya mzuri, the moment alichukua tu mkopo, kuna kitu kilitendeka, biashara chini, anaanza kung'ang'ana mpaka kile alichokuwa nacho chenye hakikutokana na hii mkopo kitakuja kuchukuliwa kiende kilipie mkopo wenye haukuhusika. Tunaona deni vile ni kitu kibaya. Bwana asifiwe. Na tunazungumzia bado ufungwa, ufungwa wa mawazo, ufungwa wa kiroho. Wakati uko na deni hata akili yako haifikiri vizuri. Sio kama ni ukweli. Akili inafikiria vizuri kweli? Kuna hiyo wasiwasi. Wasiwasi wakati inaendelea kujaa, hiyo wasiwasi ndio tunaita stress. Inajaa, inajaa, inajaa. Akili yako inaanza kuconcentrate tu kwa hii challenge na unabaki tu pale, Unazubalia pale, unajikuta kwa hali ambayo inaita depression. Depression sasa ndio nini kwa Kiswahili? Msongo mawazo. Yaani depression ni high level of stress. Umetoka tu kwa wasiwasi, hiyo kashaka kakufikisha kwa stress, stress ikufikishe kwa depression. Wakati mtu ako depressed, ni kitu gani kinaweza kutendeka na huyu mtu? Kujipumzisha. Anajipumzisha kumaanisha ana rest in peace. Anaamua tu anaona sasa mbona niendelee kuteseka? Si ni ukweli? Anaona mbona niendelee kuteseka? Hata after all maisha naishi iko na faida gani? Na do you know sasa hiyo ndio kazi ya shetani. Unafikiria tu haraka, acha nijipumzishe. Kama hatajipumzisha, kuna kitu Sister Lucy alikuwa anasema, hata kuna magonjwa huibuka kutokana na stress. Kama hizi mnaita heart attack. But before ufike kwa heart attack tunakuanga na nini? Blood pressure. Pressure. Niko na pressure. Yaani ndio hiyo ulcers, juu kuli. Ulcers, pressure. Ndio hiyo kuchanganyikiwa, utakuwa tu wazimu. Hizo na sasa hizo vitu tunazungumza zinaonekana kimwili, lakini they have got spiritual implication. It's a bondage. Shetani amekupeleka kwa kifungo fulani, hauwezi ukajikwamua. That's why unaona hata mtu akikuwa depressed, kumuongelesha atoke hapo si rahisi, kwa sababu sasa mawazo yake, the devil has taken control. So huyu mtu lazima hiyo mazingira ishughulikiwe vizuri ndio ikue sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunazungumzia juu ya madhara ya madeni na tunaomba Mungu atusaidie. Nafikiri tukimaliza tutakuwa na maombi. Mungu atuonekanie kwa muujiza kama vile ilivyokuwa kwa huyu mwanamke, at least tuweze kulipa madeni yetu yote. Ya pili, kuna point hapa hivi nitasoma tu kwa Kiingereza alafu nitaieleza. Presumption upon the future. Presumption upon the future. Inasema taking on debt involves a risk that future income will be insufficient to repay. Yani wakati unachukua deni unaanza kuathiri maisha yako ya kesho. Yani niko nachukua deni kwa sasa kwa sababu sina, ninatarajia kesho nitapata nilipe. Sasa ile nilipata kesho nafaa nitumie kesho, lakini kama ninatumia jana. Sijui kama unanipata, kwa sababu inanisaidia kulipa deni ya nyuma. Sasa hii itakuweka katika hali ya kuishi maisha ya kesho ambayo yana upungufu. Ndio maana tulisema japo deni ni kitu kizuri, lakini kuna hali fulani tunakuwa tunajiwekea. Kuna nafasi fulani tunakuwa tumejiingisha. Yaani tunaanza kuishi as in, ni kama una postpone shida ambayo itakuandama. Hey, Bwana asifiwe na Mungu atusaidie. Je, nikasema hivi nikakumbuka wakati mmoja, wakati changamoto tu za maisha sasa inakupata, unapata mshahara haitoshi, mnaenda kuanza kukopa kwa duka. Unaandika kwa kitabu ya duka. Sijui kama hiyo inatendekanga huku. Sasa wanaandika hapo jina, wameandika hapo jina Mwalimu George kwa mfano. Nakuandikia kila kitu, kiberiti, mafuta, sukari, sijui sabuni. Alafu huyo mtu sijui huwa ana exaggerate kwa sababu unachukua kwa deni. Mwezi ikiisha wakikupigia bill inashinda mshahara. Kuna kitu kama hiyo imetendeka.
Hata saa zingine hujatuma mtu. Ama mimi pekee ndio naona maneno. Pia kuna unyanyasaji pale. Naona Biblia inasema tajiri anamtawala nani? Maskini. Aliye navyo atakutawala tu wewe. Imagine bili inakuja, unajua tu ulitumia tu labda ni 2000 ama 3000. Anakuambia, lakini kwa sababu hauna lako utafanyaje Mama Teddy? Sasa kile unafanya, unalipa hiyo bill na pesa yote, tena uanza fresh. Sasa hiyo ni maisha gani? Maisha yako ya kesho haina mpango. Si ni ukweli? Hata katika hiyo hali unaweza kufanya any saving. Hawezi ukasave kitu chochote. So your future inakuwa compromised. Alafu ukifika hiyo nafasi sasa, katika hii point utajigundua sasa hata imani kidogo huwa inashuka. Hizi ni vitu real life. Hata hauanzi kumtegemea Mungu, unaanza kumtegemea mwenye duka. Godi, ni ukweli ama uongo? Ukweli kabisa. Unaanza kumtegemea mwenye duka. So your dependency in God goes down. Hata ukipita, you are on the mask. Yani you forget kwamba hata Mungu anaweza kukufanya. Alafu unajikuta hata akili ya kufikiria kufanya kitu utafute inakuwa hakuna, uko tu pale. So dependency, you replace dependency on God, you start depending on people. Kazi yako tu ni kuomba fulani, niokolee hii. Umepiga hii simu, amekuhata. Kapiga huyu. Alafu sijui inakuangaje wakati uko na hitaji, ukipiga simu za watu inakuanga wateja ama? Ama ni watu wanakuanga wamekusoma tu, Chantel, mimi najua tu. So, angalia tu inalia. Uko tu shwa, watu wote wanaweza kuwa tu ati hawajaona simu yako. Si Mungu atuko that we don't depend on people, we depend on God. Amen. Deni inaweza kufanya uanze kutegemea watu, na kutegemea watu si mzuri. Kutegemea watu inakufanya hata unakosa kumtafuta Mungu. Unakosa kumtafuta Mungu kabisa, yani hautafuti Mungu. You are pursuing things. Ukiamuka asubuhi unabangaiza, unang'ang'ana, hautafuti Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo deni inaweza kufanya, inaweza kutuingisha katika dhambi. Si ni ukweli? Deni itatuingisha katika dhambi. Nataka tusome katika Zaburi 37 mstari wa 21. Zaburi 37:21. Ndugu Shadi, tukipata hiyo tusome kwa pamoja. Amen. Haya, tuko hapo sisi wote. Nataka tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Ukarimu. Siye haki hukopa wala halipi. Kiingereza inasema the wicked borrows and does not pay back. Wakati umekosa kulipa deni, whether kwa kupenda ama kwa kutopenda, but umevunja nini? Mkataba. Biblia hapo inakuita the wicked. Wakati umevunja mkataba uliokuweko, tumekubaliana kwamba nisaidie hizi pesa, baada ya mwezi mmoja nitakurudishia. Na mwezi ukaisha na umekosa kurudisha. Inaweza kuwa uko na sababu genuine, ama kuna ile labda things have not just worked out. Si ni ukweli?
Na kuna ile things just worked out but you assumed. As long as haujatimiza hayo maandiko, I mean huo mkataba kwa kipindi mlichokubaliana, umeingia katika dhambi. Bwana asifiwe. Kwa kutotimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ukisoma Ecclesiastes 5, kiambatanisha pale ndio uone vile haya maandiko yana connect. Ecclesiastes ndio Mhubiri 5:5. Nataka tuangalie hizo vifungu mbili alafu tuone vile zinashikana ama huiani. Aha, inasema nini? Ni afadhali, tusome wote, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Sasa wewe uliweka signature katika makubaliano, sio ni nadhiri? Biblia inatuonya afadhali usiweke. So afadhali usikope kuliko ukope na ukose kutimiza. Kwa sababu wakati unakosa kutimiza, Bible inatudescribe kama the wicked who borrow and do not pay back. So wakati mdeni anakudai na ni wewe haujatimiza maagano uliyoweka, usiblame mdeni. Usianze kuona huyu mama ni mbaya, hata haelewi, mimi ni mgonjwa, mimi sijui niko na nini. Si wakati alitoa labda pia yeye alijinyima tu, na anaweza kuwa ndio hana tatizo la ugonjwa, lakini ako na tatizo lake la kibinafsi, si ndio? Especially wakati anakudai anasema nirudishie. Ikiwa maybe mtakubaliana aone imefika hivi, wacha tufutilie mbali ule mkataba, tufanye mkataba mwingine. So unaona hiyo ni hali ni kama ule mkataba wa kwanza umefanya nini? Umefutuliwa. Sasa haukufungi tena. Utaingia kwa kifungo kipya cha mkataba mpya. Lakini wakati yeye anasisitiza kwamba mimi ninataka nini? Ninataka unipatie vile tuliagizana. Wakati haujatimiza, usikuje kublame huyu mtoto, huyu mtu hata haelewi. Hapana, ni mkataba. Amen. Ni mkataba, ni nadhiri ambayo ulifanya nini? Uliweka wewe mwenyewe. Na mara mingi tumesema haikuangi kwa kulazimishwa, inakuanga kwa hitaji lako kibinafsi, kwa hitaji langu kibinafsi. Ninasikia nimesukumwa, ninaweka huo mkataba ama hiyo nadhiri. So maandiko inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Kiingereza inasema it is better that you vow than that you should vow and not pay. Bwana asifiwe. Si Mungu atukomboe. Ninajua kuna baadhi ya hizi vitu tumekuwa tunafanya kwa kutojua, na labda ndio vimeleta vifungo fulani kwenye maisha yetu. Tunajaribu kuadvance, things are not working out and you are really asking yourself, unajiuliza kwani iko shida wapi? Bwana asifiwe. Iko shida wapi? Inaweza kuwa tu ni kanadhirika moja uliweka tu mahali na ukavunja, hata labda si ka pesa mingi ama ka kitu kubwa, ulichukua tu na ukaassume. Na huyo mwingine okay, unaonanga wale watu mtu anakuambia wacha nikuachie. Huyo mtu amekuachia kwa baraka ama kwa kifungo fulani. Umekatalia, hata sitakudai tena, kaa nayo. Na wewe unakaa nayo, unakaa kwa amani? Hautakaa kwa amani. Utakuwa tu unakumbuka hii kitu ni ukijaribu kufanya inakataa. Na tulisema tukianza, dawa ya deni kufanya nini? Ni kulipa. Unarudi tu pale pale kwa factory setting. Unaangalia ni nadhiri gani niliaiweka nikakosa kutimiza. Bwana asifiwe. Itakusaidia. Kwa sababu itakusaidia kujifungua. Kweli tu deni ni ufungwa. Deni ni nini? Ni ufungwa ambao lazima mtu aweze kuwa na huu ufahamu. Madhara yengine ambayo tuko nayo katika madeni, inasema personal and relational strain. Personal and Relational strain. Personal ama deni huathiri mahusiano. Ni lugha ya kawaida. Deni huathiri mahusiano. Nafikiri haya ni baadhi ya mambo tulikuwa tumezungumzia hapo awali. Deni huathiri aje mahusiano? Hosea. Deni itaathiri aje mahusiano? Hosea, microphone. Kuna watu kwa mtandao wanataka wasikie. Wako na madeni.
Kwa ile ambayo naelewa, deni itaharibu mahusiano ya watu wawili kwanza, kwa yule mdeni, yule ambaye alichukua deni na yule ambaye alimpatia deni hiyo mkopo. So itaharibu mahusiano iwapo huyu mtu atakataa kulipa, na wewe ukiona wewe uliyempatia deni unaona unapata hasara ama unaumia, lakini huyu mwenye alichukua deni hataki kulipa, so itaharibu mahusiano. Ama unaweza enda huko kuchukua hiyo pesa ambayo ulimpatia deni na akukimbize, hata juu kuna uwezekano akukimbize ama uende hakuna kitu yenye inaweza lipa hiyo deni, so itaharibu mahusiano yenu.
Mahusiano. Deni huleta uadui. Kevo, sema yenye unataka kusema.
Pia deni inaweza kosesha mtu heshima. Kwa mfano kama mimi nimekopa kwa Godi na nimekosa kulipa, alafu Godi ameniwachia, ataenda akiambia watu, unaona huyo jamaa, unaona huyo jamaa. Sasa unapata sasa ukitembea sasa hakuna mtu anataka kuhusiana na wewe kwa sababu ya deni.
Umekopa mtu, tuseme hata si wa hapa, labda ni wa huko nje, hata ni kwa duka, tunaenda street worship. Tunaenda street worship, alafu sasa hapo ndugu Kevo ndiye ameshika microphone. Huyo mpendwa anapita hapa anashangaa, hata huyo ameokoka. Hata huyu. Ajue mwenye ameshika mic ako na deni yangu. Hata kuna mwingine anasema hata kama ni hiyo crusade siwezi enda. Ama hata hiyo kanisa. Kama uko na deni ya mtu na siku moja Mungu amezungumza na mtu, leo unaenda kushiriki CBC. Na anaingia tu hivyo kwa mlango, anakutana mimi mdeni wake ndio niko naongoza ibada. Kuna uwezekano huyu mtu apige kona arudi. Deni huleta kind of kauadui kiasi. Si ni ukweli? Kuna tu kauadui tu fiche kana kuanga tu pale. Kwa especially wakati limekosa kulipwa vile linahitajika. Na kama inaleta uadui inamaanisha inaondoa upendo. Si ni ukweli? Hebu tusome Rumi 13:8. 13:8. Warumi 13:8, tuone inasema nini, tunaelekea kumalizia. Romans 13:8. Tumepata? Shadi? Ama kuna kwa Biblia yake. Inasema nini? Msiwiwe. Kiswahili inakaa ngumu. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ameitimiza msiwiwe. Kiingereza inasema nini? Msiwiwe. Msiulizwe. I guess hiyo ni do not owe someone.
Aha, kuna mtu amepata Kiingereza. Soma Derek tuone.
Let no debt remain outstanding.
Let, hiyo ni version gani?
Hii ni ya King James.
Let no debt remain Ndio hiyo sasa.
outstanding. Except the continuing debt to love one another. For he who loves his fellow man has fulfilled the law.
Let no debt remain outstanding. Usikuweko na outstanding principle ya mtu. Bwana asifiwe. Mungu anatufahamisha kwa sababu wapendwa, kuna wakati mwingine tunakaa kwa haya mambo in ignorance na yanaathiri maisha yetu moja hapa na pale, na hatuelewi maandiko inasema nini. Wakati mwingine labda tuko tunafanya maombi, we are really praying hard, lakini hatupenyi. Kwa sababu gani? Tumeenda Likuyani, tumeenda Breakthrough Tower, bado we are not breaking through. Kunaweza kuwa kuna uwezekano ya deni, na si lazima labda deni ya pesa. Tulijifunza hapa aina tofauti ya deni, hata kuna deni nyingine ya maneno. Uliahidi mtu kitu, uliahidi kufanya kitu, deni. Na Biblia imetuambia kwamba musiwiwe. Musiwiwe. Ni nani? Si ni sisi. Tusiwiwe. Tusiwiwe na mtu chochote. Yaani tusidaiwe na mtu chochote. Mimi niko naanza kuangalia, Mungu anisaidie sana. Sababu najua sisi tuna madeni, au sio? As long as hatujaikamilisha. Hata hiyo M-Shwari yenye huwa una ignore. Unajua wakati niko nazungumza juu ya madeni, mko mnafikiria tu sukari kwa duka ya Mesha. Hapana. Kuna Tala uliupload app, ukakopa, ukadelete. Kwa jahazi at least iwe inajilipa iki, ama ulichange line. Hustler Fund. Unaona, unajua niko wakati kwa tunazungumzia madeni tuko tunafikiria vitu kubwa, huko unafikiria loan ya bank, unasema sio ni ya watu wa bank. Sizungumzii watu wa bank, hata Mungu anajua hapa hivi hakuna mtu ako na loan kwa bank. Anajua tu hiyo madeni yetu tu hiyo kidogo kidogo yenye tuko na hiyo kidogo kidogo tu. Ya, wengine hata tulifuliza mpaka tukanyimwa limit. Na hatulipi, unabadilisha line. Kwa sababu hata ukitumiwa pesa unasema, usitume kwa hii. Yaani hautaki kulipa hiyo deni, na si watume tu hapo ikulipie deni ukope tena. Wasitume tu hapo ilipe deni alafu kopa tena, kozi tumesema tunaweza ile mkataba iko kwa muda kama umepita, tunaweza ifutilia mbali tukaanza mkataba mpya, tuka renew contract. Sasa labda hii kutolipa miezi mbili ndio inakuletea matatizo kubwa uko nayo, na ni shilingi 100 tu. Kwa sababu Biblia imesema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Mpaka watu walihama Safaricom. Siku hizi wanatumia Airtel. Hawezi kupiga simu na Safaricom juu hiyo Safaricom iko na airtime deni 1000. Unapata mtu ako na lines 3 4 za simu. Acha niongee vitu real, acha nisiongee fabrications za huko wapi. Vitu real, lines 3 4. Anabadilisha line. Alikopa na hii line, akajiandikisha na hii. Anajua watanipigia simu na hii, anabadilisha. Hata umtafute kwa hiyo line. Hawezi kupatikana. Godi, Godi, Godi. Mteja, mteja, mteja.
We can be assuming them, but the Bible has told us, as long as you owe someone something, you are indebted to that person, and there is a bond you have put yourself in. And the best way, as I finish up, the best way to deal with the debts, that is what the Bible recommends. No shortcut, but to pay. Praise be to the living God. No shortcut, but to do what? To pay. Tumezungumzia madhara ya madeni, tukasema inapunguza uwezo wa mtu wa kugive, hata kusaidia watu. Uko na uwezo, uko na roho unataka kusaidia mtu, lakini madeni itakufanya ushindwe kufanya nini? Kupeana. Na the best way ya kudeal na madeni, wapendwa, ni kuyalipa. Sio yafutiliwe mbali, sio yakuwe written off. Tukirudi tu kwa 2 Kings 4:1-7, nikiomba tusimame kwa miguu yetu miwili. 2 Kings 4:1-7. Kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na madeni, si ni ukweli? Na ilikuwa imemfinya. Alipoenda mbele za mtumishi wa Mungu, the servant of God never wrote off that debt. Praise be to the living God. He only gave him a strategy on how he can be able to pay the debt. Alimpatia mbinu mbadala ya kutekeleza ili aweze kulipia deni. Na asubuhi ya leo tukiwa mbele za Mwenyezi Mungu, tukiwa wadeni, tunaweza omba Mungu atupatie mbinu mbadala ya kutekeleza ili tulipie madeni na tuishi maisha ya uhuru. Hata wakati tulitenda dhambi na Mungu akataka kutusamehe, haikutendeka bure. Na Mungu akataka kutufutilia dhambi zetu mbali, haikutendeka bure. Ilimgharimu amtoe mwanawe Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili yetu ili tuokolewe. Na ndio maana huwa tunasema deni letu dhambi lililipiwa na nini? Na damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hatukusamehewa tu hivyo. The blood was shed for our sins to be wiped away. May the Lord help us. Tunaweza simama tu kwa miguu yetu miwili. Asubuhi ya leo unaweza kuwa